Harmonize anasema kwamba njia ambazo mwanamama anatumia njia hizo hawezi kutoboa. Wewe unazungumziaje?
Ni kweli hawezi kutoboa. Sasa tunamuona sasa hivi kama mimi.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
E bwana, mambo ni mazito kweli kweli. Mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy anazidi kutusanua, anazidi kuweka wazi kila kitu ambacho kinaendelea kwa sasa, kila kitu ambacho alikifanya kwa ex wake aliyekuwa, anamaanisha kwamba aliyekuwa mpenzi wake ambaye ni Kajala. Harmonize anasema kwamba alikuwa anampa Kajala 10% kwa kila show ambayo alikuwa akiipata, lakini pia Harmonize anasema kwamba alikuwa anampa Kajala 10% kwa kila endorsement ama ubalozi ambao Harmonize alikuwa anaupata. Sasa nikaona nimcheki hapa meneja Dingano azungumze mbele ya mashabiki wa Harmonize, lakini pia mbele ya PTV Tanzania. Nikaona nimcheki meneja Dingano hapa. Ni kweli kwamba Harmonize alikuwa anampa 10% Kajala wakati yupo kwenye mahusiano naye ama ni aje? Kwa hiyo twende tukapige story hapo na meneja Dingano atuweke sawa hapa, au sio?
Alipewa kila kitu kwamba akiwa wapi rrrr, fresh tu Yaani popote pale muda huo na yeye ana 10% yake kwenye akaunti yake, lakini akamwambia 10% ya kwenye akaunti yako usitumie, tumia mwanaume, si ndio jasho lake?
Mpunga unatoka.
Wewe unataka nini?
Kwa hiyo Harmonize alikuwa akienda kwenye show akipata mpunga, 10% ni ya mama.
Kwani wewe ufanye hivyo? Wewe una mkeo? Mwanaume kamili anafanya hivyo. Mke wangu mwisho wa mwezi huu nimechukua milioni 2, 500,000 yako hii. Usinisulubu. Hiyo usinunue mboga wala umeme wala nini.
10% hiyo.
Hiyo ni ya kwako wewe na familia yako. Kama kuna mama yako, kuna bibi yako, kuna babu yako, kama kuna mashamba kwenu huko, kama kulikuwa na uwanja nenda kanunue.
Wewe mwanamama, Wewe mwanamama alikuwa anapewa tu 10%.
Ile ya kwake. Ukitaka matumizi madogo madogo, namba zangu unazijua? Nenda tu popote pale. Chukua hela pita hivi.
Kecha mpunga unatoka.
Yaani ile 10%, si ndio bana? Ya kwake yeye na familia yake iko nje ya Makonde. Akitaka kutumia pesa achukue jasho la Makonde atumie. Ushanielewa?
Sawa. Harmonize anasema kwamba mwanamama amevunja gari ambayo ni Range, sasa hivi amehamia kwenye Toyota sasa.
Range mwisho wa siku imefeli. Pesa kupeleka gereji hana. Sawa? Alichokifanya yeye kuichukua Toyota kurudi zake barabarani ndio ile ninayokuambia mimi namba A ya 2000 Mr Blue anatoka kwenye muziki.
Harmonize anasema kwamba ni vyema ungenipigia simu nikusaidie.
Of course, unajua ma ex mnapoachana mgombani. Kwa kama kuna hata mimi ex yangu. Mimi kama kuna tatizo lolote bana hivi nakusaidia. Nakusaidia.
Kwamba Harmonize anasema kwamba alikuwa tayari kabisa kumsaidia hela ya service.
Kitu gani? Angemwambia chopa peleka milioni 10 pale.
Ya service.
Si ex wake washafanyana mazuri. Sasa yeye anatanguliza ubaya, ndio maana mwenzake anamchana. Unaelewa sijui? Alafu kama ndio njia ya kuomba samahani kwa Mnyamwezi, si ndio bana? Basi omba samahani kwa njia sahihi ufikiriwe. Umeelewa sijui? Sio kukaa kwenye social media unatema ugwadu. Ah, we bana sikiliza bana. We sisi na wewe biashara imeshaisha. Range inahitaji mafuta. Ile range ilikuwa full tank.
Range.
Makonde anaweka. Kipindi kile nani yule anamwambia bana hebu peleka kule. Nienda kutoa mafuta. Zile gari kila baada ya Jumapili mafundi walikuwa wanakuja pale pale Konde Village.
Service.
Unajua matajiri mafundi wao wanakuja pale pale nyumbani kwake. Hana muda wa kwenda garage. Wanakuja pale bana cheki ina tatizo gani? Sio ina shida, check. Ina shida gani? Kama ina shida niambie. Kwa cheki cheki pale nini mama hebu jaribia hapa. Sasa ile maisha sasa hivi hayapo. Maisha ya pizza hayapo. Maisha ya Dubai, maisha ya Zanzibar sasa hivi hayapo.
Yale maisha ya kula bata.
Yale maisha ya pizza ya bata hamna sasa hivi. Na Makonde ndugu yangu alikuwa anajitoa.
We.
Yule mzee angekaa na wale madada ndani ya miaka 5, 6 tungerudi Chitoli. Mimi nakwambia hivyo.
Wewe Konde Boy alikuwa anajitoa sana.
Ala. Sasa kuna mwanaume anatoa 10% kwa mkewe. Range 2, duka. 10% hiyo pesa yako wewe tu ukitaka kacheze vikoba, kacheze nini ya kwako.
Umepewa hiyo.
Ukitaka kutumia la yangu nenda benki kachukua hela.
Lakini pia Harmonize ameongeza tena kuandika ujumbe hapa, anasema kwamba kama unavyojua mimi ni good guy, mimi ni mtu mwema sana.
Of course, na iko hivyo. Sana kabisa. Mimi nakubaliana hivyo.
Kwani mara mwisho ameenda hospitali amekutana na Biliana. Wamepiga story, wameenjoy.
Wamekumbushiana.
Ex wake hawajakumbushiana. Sema ni mshikaji club alikuwepo, amesupport show ya Harmonize au sio bana? Harmonize katoka pale akamwambia Chopa, hebu mtie bahasha kidogo mtoto hapa. Kweli mtoto kapewa bahasha milioni 10 kapita hivi. Kitu gani? Ndio maisha yanavyokuwa. Sio kuachana ndio ugomvi. Unasoma sijui? Mimi kuachana mimi nayo sio ugomvi. Mimi na ex wangu mpaka kesho namhudumia. Lakini akitaka mzigo apate. Ila ninajua ana shida, kapauka sasa hivi. Na ndio maana natumia njia ile ile, natuma. Natuma. Lakini mwisho wa siku tukishapata sehemu ya kujishikia, ya kujishikisha, ukapendwa, ukapendeka, jamani madada zetu wa mjini. Pendekeni kweli. Kuna wanaume kwa mfano kama akina Harmonize hao wanapenda kweli. Sanaa ipo tu kwa sababu ya sanaa yake, lakini hao sio wanaume uchwala. Kwa hiyo na nyinyi wanawake mtakapojitengenezea brand, wanaume wengine wanataka kufanya maisha na nyie. Unasoma? Kwa hiyo ukimpata mwanaume anakuhudumia, anakupa kila kitu, maisha yanaendelea. Ukipiga mama mkwe akipiga simu kidogo mchele anaingiziwa, baba mkwe akipiga simu mchele anaingiziwa, mama mkwe akitaka hela kidogo ya kulimia mashamba anatumiwa, eh? Akitaka simu atolewe mama mkwe anapata. Wewe unakula, unaishi, eh? Mali, baadhi ya mali zangu wewe upo nusu unazisimamia. Unataka nini? Eh? Unataka nini?
Sawa. Harmonize,
Mimi kuna penzi moja kibongo bongo bila nikoshaga kweli rafiki yangu.
penzi gani?
Lile penzi la nani? Nani yule? Lili nani? Kama hata chini, kama tia chini. Wanaitwaje wale?
Navy Kenzo.
Mbona wabongo wajifundishi kwa wale jamaa? Yaani wale jamaa kama Jiga na Beyonce.
Navy Kenzo na Aika.
Kwanza wana njaa, wana hela, elimu wanayo, muziki wanafanya. Wanaaminiana. Na sio kwamba wagombani, sio kwamba wazinguani, wanamalizana kwenye ule mjengo wao wa vioo ndani.
Ndani kwa ndani.
Kimya. Ila wasanii wetu hao wanaona mziki kupiga mbele ndio hivyo. Au sio bana? Jifunzeni kwa wale jamaa. Wale jamaa wananikosha kwelikweli yani. Yaani natamani siku moja nipige interview kupitia wale jamaa. Niwape fundisho wasanii wa kibongo bongo na mapenzi. Tusiwachezee madada zetu. Na nyinyi madada, msiwachezee kina Konde Boy hao, hao ndio wanaume waliobakia sasa hivi, wanajitolea kila kitu. Wewe mtu atoa range, anatoa gari, anatoa majumba, anatoa maduka, 10%. Allah, utampata wapi mwanaume kama yule? Kigoma Lustaa mambo hayo hawana. Sasa unampata mtu kama mjomba Kimbulu unashindwa kutulia. DX, pole sana. Lenji sijui iko wapi, sijui sasa hivi umerudi kwenye Toyota. Wewe unacheza na Lenji. Nakupa pole sana Kajala. Sana. Tutaendelea kukuheshimu kama shemeji yetu. Sawa. Na Harmonize ameshatusanua uzuri wake kwenye ngoma, heshima itaendelea kuwepo. Lakini dada, umepotea. Njia uliopitishwa sio sahihi.
Harmonize anasema kwamba sasa hivi anaingiza mtonyo mrefu kweli kweli kuliko mwanzoni kabisa.
Sasa Harmonize sasa hivi anapiga show za system. Mama anamwambia nenda Mbeya. Mama anamwambia nenda Mwanza. Mama kakusanya dola za kutosha na euro Ulaya. Sawa? Sasa hivi zinaingia nyingi, afa anakula zoo tu sasa hivi. Sasa zoo mtoto mdogo.
Sawa. Lakini jambo ambalo pia Harmonize amezungumza hapa, anasema kwamba lia sana, saga meno, omba msamaha, omba msamaha, naweza kukufikiria.
Sana, lia sana, saga meno, omba msamaha, shika msalaba, shika hivi. Hatufikirii mtu sisi. Ametest mitambo tu. Aliye machozi atoke damu, ashike msalaba ule aliobeba Harmonize ule, au kumbatia hivi. Wenyewe anakuambia kushoto kulia.
Harmonize anasema kwamba anaweza kumfikiria mwanamama.
Kumfikiria? Yes, ndo kama hivyo kinachomuuma range imekaa gereji haina huduma. Kwa hiyo kama angemtonya kidogo, angemtia mtonyo hata milioni 3 4, ili mradi gari ikae sawa. Yaani kumfikiria kwake sio penzi. Unajua, sikiza nikwambie kitu. Kuna baadhi ya maex, hata wewe, kuna baadhi ya maex wako mpaka kesho unawasiliana nao na mnapiga story. Lakini mambo ya mizagamuano no. Sababu wewe tayari una familia yako. Na Skazi yupo na familia yake. Lakini kuna kipindi mlishashare na mlishakuwa wapenzi, ukataka kumuoa, mwisho wa siku kaita chenga chenga za, si ndio bana? Sasa hivi PTV na shida 2000 5000 na kuomba PTV usimnyime. Mtumie kwa sababu 2000 anataka aingie Instagram akuangalie wewe na dingano. Sasa je?
Harmonize anasema kwamba njia ambazo mwanamama anatumia, njia hizo hawezi kutoboa. Wewe unazungumziaje?
Ni kweli hawezi kutoboa. Sasa tunamuona sasa hivi kama mimi.
Hey, hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.